Mzee Munene anajivunia kipande hiki cha ardhi ambacho yeye na familia yake wamefanya makao kwa mwaka mmoja sasa. Asili yao ni Taita Taveta, lakini akaamua kujenga hapa eneo la Katani.
Hapa ni kama retirement yangu, nyumba kule ni nyumbani pia. Kwa hiyo home is home. Na sitasema kwamba ati nimetoroka kwetu, lakini nilinunua sababu ya vile nilikuwa nataka mahali of my own, nipate mahali pa karibu pa kuweza kujipumzisha.
Kwake na familia yake hapa ni nyumbani. Na japo kwa sasa anasema hawezi kuamua ni wapi atakapozikwa wakati wake ukiwadia, watu wengi katika eneo hili huzika wafu wao katika ardhi zao. Wengi wamehamia eneo hili ambalo linaaminika sana kuwa la Ukambani, sababu tofauti zikipelekea wao kuhamia huku, ikiwa ni pamoja na kutokana na ukosefu wa ardhi ya kutosha walikozaliwa.
Mimi sina neno kwamba ati niwekeni hapa uchaguzi, la. Wakisema niweke Lang'ata, mwili umeishia hapo hapo. Manake wakisema nipeleke nyumbani ni sawa. Manake kuna mahali nina ubaya hapo. Sina mila ambayo nasema ama sheria ambayo nitaweka ya kukazia jambo hilo.
Idadi kubwa ya watu katika maeneo ya miji imepelekea maeneo ya umma ya kuzika wafu kufurika, na jinsi wanavyofurika ndivyo watu wengi zaidi wanavyohitaji makao, ardhi ikisalia kupungua kila kuchao.
Ya maeneo ya umma ya kuzika watu kwa sahihi nimejaa, na ndio tunaendelea kutafuta pale ingine ambao mpaka sasa tangu la mwaka jana hatujafanikiwa kupata.
Japo kuna njia tofauti za kuwapa mkono wa buriani wafu, Wakenya wengi wameshikilia njia ya kuzika wafu kama ya pekee. Kwanza kabisa kutokana na mila na imani, njia kama vile kuchoma wafu zikipewa kisogo.
Watu wachache sana pia huwa wanakubali kuzika watu wao katika hizi bahari za umma za kuzika watu kama Lang'ata Cemetery.
Wengi waliohama makwao na kununua vipande vya ardhi maeneo ya mbali na walikozaliwa hulazimika kusafirisha miili ya wafu wao hadi katika maeneo ya mashambani, na waliobahatika kupata vipande vikubwa vya ardhi wakitenga vipande kando vya kuzika wafu wao.
Sheria ya kuzika watu katika jiji hairuhusu watu kuzika wafu wao katika area pahali manyumba zimejengwa, hasa hata kama shamba ni kubwa, tuseme pahali kama Karen, lazima upate idhini ya president ili uzike mtu. City Council of Nairobi imekuwa ikiulizwa wakikuruhusu kuzika mtu katika shamba lako, kwa hiyo tuseme ni eka 10, utazika huko. Ukizika hapo mpaka ifike miaka 40 kama hujakaonya hii shamba, na huwezi kuruhusiwa kuuza hii shamba pia.
Huku nafasi za kujenga zikiendelea kuadimika, za kuwazika wafu zinaadimika hata zaidi na kupelekea utaratibu huo kutozingatiwa.
Kama mtu amenunua shamba eka moja hapa town, ako na jirani mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hivyo, kwa hiyo mazingira ni ya watu wengi. Pia kuna maji ya town yote ni pipe to water. Na hii yote lazima ukipata uzike mtu hapa, lazima watu wa NEMA wakuje na watu wa afya wakuje wajue yenyewe yafaa ni pahali mzuri ya kuzika.
Makabila mengi husisitiza kurejesha mwili wa mfu nyumbani alikozaliwa. Na kando na gharama kubwa inayotokana na maamuzi ya aina hii, wakati mwingi mgogoro wa ardhi utaibuka maeneo ya mashambani ambako ardhi inazidi kuwa ndogo jinsi watu wanavyozidi kuzaa na kuzaliwa.
To avoid all this, I think we should encourage people to cremate their departed.
Wengi wanapofariki huondoka bila kuacha wasia, na wanaosalia hubeba jukumu la kumtafutia mwenda zake mahali na njia ya kumzika. Labda wakati umefika wa kukumbatia njia mbadala za kuzikwa kama alivyofanya mwenda zake Wangari Maathai na kiongozi wa kidini Kuria Manase, ili kuwarahisisha kibarua watakaosalia nyuma. Damaris Kitavi, KTN Leo, Jumapili.